Tegemea. Sasa nilikuwa najua nakuja ofisini, kila shangaa nakutana na mapulizio.
ZumaridiNews TV.
Atukuze Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Baba yetu chini ya jua. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa nafasi kusimama mbele zake na mbele zenu kwa ajili ya tukio hili, japokuwa tunaliona dogo, nimeliona limekuwa ni kubwa. Mimi nilikuwa nahisi ni dogo tu kwa wanaofisi. Atukuze Mfalme Zumaridi. Basi si baba, tulikuwa tumeandaa zawadi ya kukaribisha kwa sababu wewe nyumbani kwako ulikuwa haupo, ndio sehemu unapofanyia kazi. Tukaona kwamba lazima unapoingia ukute kuna mabadiliko, kuna shamla shamla. Mfalme Zumaridi. Basi baba, sisi tunakukaribisha sana ofisini mwako. Muda mrefu ulikuwa haupo. Karibu tuendelee kushirikiana kama tulivyoshirikiana kwa kitendo kilichopitika jana. Naona kila mmoja ameshuhudia kilichotendeka jana. Tumepokea kitu kikubwa, tumepata msamaha. Kwa basi na sisi tunakuja kukaribisha ndani ya ofisi yako. Basi tuna kidogo pengine kama.
Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, watumishi wa Mungu, sikutegemea. Sasa nilikuwa najua nakuja ofisini, kila shangaa nakutana na mapulizio, tana champagne, vigelegele, sikujua. Nina wiki 5 sijaingia kwenye ofisi hiyo kwa sababu ya ratiba za Mungu ambazo zilikuwa mbele yetu. Nadhani kila mtu anajua, watumishi wa Mungu, kulikuwa na ratiba kubwa sana, tena kubwa kiasi kwamba nisingeweza kufanya huduma kule. Nisingeweza kwa jinsi nilivyokuwa napata maumivu makali yasiyosimulika. Yaani huwezi kumsimulia mtu akakuelewa. Unaweza kujua kabla unamdanganya. Muona watumishi wa Mungu. Lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na wiki 5 sijaingia, lakini namshukuru Mungu wa Zumaridi, ofisi iliendelea. Waliokuja walikuja, waliamini tu kama kule kuna nguvu ya Zumaridi, waihudumia na mtumishi wa Mungu Mama Petro mahali hapa. Hivyo nawashukuru sana watumishi wa Mungu wote wana ofisi kwa tafrija hii fupi ambayo wamenifanyia. Ajua kwamba sikutegemea kwa kweli kama ningepokelewa hivi. Mimi nikashangaa naona tu champagne watu. Haya maua. Ya maana siku ya kuyatoaga hizi. Siku ya watoto maana kuyatoa. Waliweka mpaka huku. Kumbe bana kuna basi namshukuru Mungu, watumishi wa Mungu. Kiukweli watumishi wa Mungu, nilikuwa na wakati mgumu. Nilikuwa na wakati mgumu ambao huwezi kumsimulia binadamu, ila waliokuwepo wachukua kamera ndio waliona, na vyote vipo ni kamera, vipo kule wamevihifadhi. Ni wakati mgumu niliobeba ndani ya wiki hizi, wiki 3. Yaani ile wiki ya mwisho nilikuwa namalizia malizia hizi, yani sio mtumishi wa Mungu. Mimi naweza kusema wiki moja, wiki hii moja, hii wiki hii ya hii iliyoteremka jana ndio nilikuwa vizuri sasa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kumtukuza Mfalme Zumaridi kwa neema yake ya upendeleo watumishi wa Mungu. Hata leo naingia rasmi katika ofisi yangu kuu nikiwa na nguvu nyingine, nikiwa na mamlaka, nikiwa na renki nyingine tena, nikiwa na renki nyingine ya tofauti. Maana Mungu anaenda hatua kwa hatua, anakwendaga Mungu ngazi kwa ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Mungu anakwendaga utukufu hadi nini? Hadi utukufu. Leo nimefikia utukufu huu, lakini pia mwaka jana niingie kwenye ratiba kama hii, lakini ilikuwa sio ngumu kama hii. Nilikuwa katika utukufu mwingine. Na sasa hivi tena utukufu mwingine. Nadhani hata jana mlishuhudia Mungu Baba hapa alikuja kwa utukufu mwingine. Muona kwa kiwango kingine. Aliongea maneno kwa kiwango kingine. Hata nguvu iliyotembea jana hapa itembee kwa kiwango kingine. Nilishuhudia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakwenda hatua kwa hatua. Huyu ni Mungu. Napenda kuambia wanadamu, huyu ni Mungu. Tena aliyeumba dunia, aliyeumba ulimwengu, na ndiyo maana duniani kote hakuna kitu kama hiki hapa. Hakipo. Kwa sababu Mungu ni huyu, kwa anakaa sehemu hii, anapochagua sehemu hii, na vile sehemu ndio inatapakaza, inaeneza ujumbe. Ila Mungu anakaa sehemu moja kama jinsi alivyo mmoja. Ndio maana imani hii hautaikuta si wapi, si wapi, si haipo. Tembea ulimwengu kote, haipo. Haipo kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na anachagua mkiongozi huyu mmoja, anachagua mtumishi huyu mmoja, kisha anakaa kwa yule mtumishi. Yule mtumishi ndio anaanza kuzaa watumishi, anaanza kuzaa watumishi, anaanza kupanda karama mbalimbali, ili zile karama ziende zikaeneze injili katika dunia, zipeleke. Na ndio maana kule hawana neema kama hii, wanaisubiria kwetu sisi ambao tunajazwa leo. Wanaisubiria hiyo neema kwetu, kule hawana, wana utapeli tu kama jinsi nilivyohubiri jana. Wanasubiria sisi ndio tukawape tohara. Sisi hapa tunajazwa, tunawekewa kila kitu, tunapewa sheria za Mungu, halafu watusubiri kwenda kuwapelekea tohara, kwenda kuwatolea ule uchafu ambao wamebebeshwa viongozi wao wa dini vya uongo. Ndio maana Mungu anakuwa na ratiba zake za kuwa na wajazo tu. Wa mkoani wote njooni, mnakimbia, mnakuja mnawekewa. Njooni tena, mnakuja bila kusita, mnajazwa. Kumbe hapo mnazidi kuandaliwa, mnazidi kuwekewa vitu, sio kwenda chuo cha Bible. Hiki ndio chuo professional by Jerusalem. Wanakuwa unaanza kula mema sasa, unaanza kuyala, ila kwanza ulianza kuwa unajazwa, unaitwa njoo ushindirwa, unarudi Katavi, njoo unashindiliwa, unarudi wapi huko Shinyanga, njoo unashindiliwa, unarudi Nzega, hey, njoo hivyo hivyo. Mnakuwa ikifikia sasa wakati mnatoa tu kodi ya lolo doho, wakati Mungu ufika ngoja.